Brought to you by Cooperative Bank of Kenya.
Kenya's Gold.
Asante sana mtazamaji kwa kukubali kujiunga na sisi siku ya leo. Nashukuru sana. Jumatatu teule tumejaliwa pamoja tupate nafasi ya kusoma mengi kuhusiana na kile tunaita ukulima ama kilimo katika taifa la Kenya. Ungependa kufahamu nini? Ikiwa Jumatatu basi tunajifunza mengi kabisa kuhusiana na horticulture, na ni raha sana ufahamu fika kwamba kuna nini siku ya leo. Nakukaribisha nikiamini kwamba utasoma na mimi kabisa kadi tamati tamati. Kuna mengi tumekuandalia katika makala yetu siku ya leo. Tunazungumzia viazi ama miche na mbegu iliyo bora kutoka katika maabara. Jina langu ni Emmanuel Terer, tazama makala yafuatayo. Asante sana mtazamaji, angalia, mara nyingi nikitembea kwa ukulima utakuta kwamba wanafanya jambo hili kwa cabbage, sukuma na spinach vile vile, lakini hata mboga za kienyeji, lakini umewahi kuta kwamba wanafanya mambo hayo kwa viazi. Ni raha sana usome na mimi leo, nipo safarini. Kuja kwangu hapa ni kuwakuta mabingwa ambao wanahakikisha unapata mbegu safi ya viazi. Wanafanya namna gani? Kalamu yako, karatasi, andika, tekeleza baadaye. Bingwa, asante sana kwa kukubali kuzungumza na sisi siku ya leo. Naomba sana ujitambulishe, utuambie jina lako, sehemu tuliko na kile kikubwa mnafanya kwa utulivu tu.
Asante sana Bwana Emmanuel kwa kutembelea siku ya leo. Kwa majina naitwa Nathan Chenze na hapa tunafanya mambo ya mbegu.
Good.
Na ile mbegu tunafanya ni ya viazi waru. Ndiposa tuweze kupea mkulima mbegu safi ambayo imeidhinishwa na zile idara zinafanya kuidhinisha mambo ya mbegu.
Wakati unasema tunafanya viazi safi, unamaanisha nini kwa mtu ambaye anakusikiliza na anakufuatilia kwa timu?
Wakati tunasema tunafanya mambo ya mbegu safi, hii mambo ya mbegu inaanza kwa maabara. Kwa hivyo nitaweza kukupeleka moja kwa moja mpaka tuweze kuweza kupata sasa ile chembecheo tunaweza kupanda kwa greenhouse.
So hii safari yaanzia hapa?
Haianzi hapa. Hii safari yaanzia kwa maabara.
Tuende kazi, nieleze.
Pale kwa maabara tukishafika, kuna ile kuzingatia usafi. Maabara ni kama tu zile za hospitali. Pale tukishaingia utapata tuko na zile machines kama za hospitali. Kishaingia uvae zile vidhibiti za uchafu kama zile PPE. Unaweka gloves, una sanitize mikono yako ukuwe safi. Hatutaki kuweka magonjwa ama wadudu pale kwa maabara yetu. Pale kwa maabara ile chembejeo pale inatoka, zile zinaitwa plantlets, inatoka kwa viazi. Ile viazi tu mkulima, wewe maana unalima nyumbani, unachagua ile safi na unaweza kuipeleka kwa maabara. Pale kwa maabara ikisha anza kuotesha the sprout, hii ndio itakuwa tuna aim wakati tunaenda kuintroduce kwa lab. Unachukua wembe safi na unakata. Unakata. Hii ndio inaweza kuwekwa kwa lab, maabara yetu. Kisha kata, unaiosha. Unaiosha, kuna ile njia ya kuosha. Unaiosha vizuri. Unaanza na maji, sabuni na ethanol. Ukishamaliza hivyo unaipeleka pale kwa laminar flow. Hapo kwa laminar flow ushatengeneza ile chakula ya kupandia. Kwa maabara hatutumii mchanga yenye umezoea pale kwa shamba. Tumia. Sisi pale kwa maabara kuna ile inaitwa fertilizer macro na micro. Tunazichanganya vizuri, tunachemsha na tuna sterilize. Ukisha sterilize ndio unaenda kupandia hii. Hii ndio chakula ile tunapandia pale kwa maabara. Iko na madini yote mmea inahitaji. Kwa hivyo itaweza kusupport growth ya hii mmea tukisha initiate pale kwa maabara. Kisha panda pale kwa laminar flow, Tunafanya kwa laminar flow kwa nini? Pale kwa laminar flow kuna hewa safi. Ile imethibitishwa, iko ISO certified. Hapo hakuna magonjwa. Hapo napo usafi ni ya maana. Weka ile kirebekeo, ile mask unafaa kuwa nayo. Na usiongee sana. Ukishaongea sana, ile mate yako inaweza ruka, na ikishaingia kwa hii media inaleta contamination. Na mbegu yako inakuwa na shida. Inaweza patwa na ugonjwa. Kwa sababu mate yetu iko na ile Iko na zile bacteria.
enzymes.
Sasa tukishamaliza kuotesha hii kwa hii media, tunatoka kwa laminar flow. Tunaipeleka kwa ile nyumba yetu inaitwa growth room. Hapo kwa growth room iko na control temperature na mwangaza. Temperature ya viazi 16 hadi 18. Usipitishe hapo. Ukipitisha hapo ile kumea kwake kutakuwa compromise. Ukishaiweka pale inakaa hapo siku ngapi? Wiki moja. Wiki moja ikiisha, unairudisha tena kwa wale watu wa kupima. Hao ni KEPHIS. Ndio waweze kuhakikisha tunapea mkulima mbegu safi. Wanachunguza kama iko na ugonjwa, virus, bacteria. Kama iko safi, KEPHIS wanakuambia haya, endelea kuzalisha mbegu kupea wakulima. Sasa pale kwa growth room itamaliza wiki 3. Kimaliza wiki 3 itakuwa na ile urefu ya kuweza kutoa hapo tuipeleke kwa ile nasari yetu. Sasa pale kwa nasari nitaweza kukuonyesha penye huwa tunafanya.
Nasari ni hapa sasa.
Sasa nasari ni hapa sasa tuko.
Okay.
Tushafika hapa. Sasa kabla tutoe mmea pale, unafaa ujiandae. Ukuwe na ile media ya kupandia. Kule tuliona media ya kule ni zile macro na micro, zile chumbi chumbi, zile tunakoroga tunachemsha. Sasa tumeshakuja hapa kwa nasari. Hapa kwa nasari hatutumii ile tulikuwa tunatumia kwa maabara. Tunatumia peat moss. Kwa nini tunatumia peat moss? Peat moss ni safi, haina ugonjwa. Hatutaki kuanza kupea ugonjwa ili mmea yetu ikiwa changa. Kwa hivyo tunafaa tununue peat moss na tray. Ile tray tunatumia ndio hii. Unaona iko na mashimo ngapi? 160. Ni iko na mashimo mingi telele.
Okay.
Hapa tunapanda 160. Tukisha kuja tumetengeneza hiyo yote iko tayari. Usafi ni ya maana tena. Ukuwe na gloves. Ukuwe na gloves na ukuwe na sanitizer. Hii ni ya kuhakikisha ukishika shika una leta ni kuweke.
Okay.
Hali ya usafi ya maana.
Sasa gloves inamaanisha unahitajika pia kuvaa.
Ukishaweka sanitizer sio lazima uvae gloves.
Okay.
Sasa wewe ni msafi.
Good. Hiyo ndio unaita Peat moss wakati unatumia, je, ina mbolea ama ina nini?
Inaitwa peat moss. Hiyo inakuja bila, haina kitu yoyote. Sasa ni wewe ukishaotesha, after mmea imeshaanza kustahimili sasa ile hali ya hewa ya pale kwa greenhouse, ndiposa unaanza sasa kuipea foliar.
Okay. Turejelee, tumeangalia kuhusiana na namna umechanganya. Ni nini inafuata kutoka hapa?
Hapo ikishatengeneza kila kitu, mindi yako iko tayari, uendee mimea yako ikuje. Ikishafika hapa unaweza panda hiyo siku, lakini kama ulikuwa unaendea mbali, utaacha ipoe iweze kutulia.
Mbona tunatuliza?
Unaituliza kule, ile mazingira ya kule ni tofauti na hapa. Inafaa ianze kuzoea mazingira sasa ya hapa kwa greenhouse.
Ni siku ngapi ambapo tunahitaji kutuliza ili ikubali? Mara nyingi nikikwenda kwa wakulima utasikia kinaitwa shock transplant ya kutransplant.
Shock. Yes. Yes.
So kudhibiti hiyo inafaa tusubiri kwa siku ngapi ama tupatie saa ngapi ndio tukubali kwamba hii weather hapa inakubaliana sasa na ile viazi ambayo umesafirisha kutoka kwa laba?
Ikitoka pale kwa maabara tunaweza iweka hapa kabla tupande kwa masaa 12. Hiyo yatosha. Lakini sasa kama ulikuwa umeiendea mbali, unaweza ipea siku mzima, ndiposa uiamkie kwa ile mchanga yako umetengeneza, ile peat moss.
Sasa tumetayarisha sasa, Na iko kwa tray.
Tumefika. Tumefika.
Okay.
Tumetoka maabara, tumefika kwa maabara.
Okay.
Unaweza fikiri hii ni nyasi.
Mm.
Ah, man, amna. Hii ni viazi. Hii mkebe moja hii iko nabeba viazi 40. Tumiche, kamiche kamoja kamoja 40. Tere, hii si maajabu ama sarakasi za Abunuwasi.
Okay.
Hii ni viazi. Tere, hebu niambie, waona viazi ngapi hapa?
Kweli ukiona kuna idadi kubwa na si rahisi sana kuhesabu.
Si ndio?
Wakati kabla hata nikuachilie kutoka hapo bingwa, hii unaona inakaa white ni nini?
Hii inakaa white iko juu ni mizizi. Viazi mti yake ni mizizi. Zinaitwa air roots. Hiyo ni mizizi yake, si ati ni contamination.
Okay. Tuendelee kutoka hapo.
Sasa tushafika hapa Emmanuel. Usafi nilikuambia ni kitu ya maana.
Sanitize tena. Okay. Sanitize, sanitize.
Sanitizing. Sanitizing.
Okay. Nieleze tena kitu.
Hiki ni kifaa tunatumia kupanda kwa sababu hii miche ni kidogo na ni delicate. Ukishika na mkono utavunja. Unachukua moja, unachukua mbili mbili, ndizo hizi. Hii ukishaichukua hivi ndio unaweza kuenda kuipanda kwa ile mchanga yetu peat moss hivi. Ile umuhimu wa hii tray yetu iko na mashimo chini. Sio unaona? Unaona haya mashimo? Inaruhusu kama kuna maji mingi inatoka. Na tena hii inapumua, iko wai. Kuna ile mawasiliano. Kama unaweka maji mingi na ina mashimo, unapoteza mbegu yako. Lakini kama kuna hiyo mashimo, maji mingi inaenda kwa mchanga. Hewa inapumua. Ile mizizi nilikuonyesha inapumua. Kwa hivyo ile uptake ya nutrients iko. Ukisha spray inachukua.
Okay. Sasa tumekamilisha tukapanda.
Tushapanda.
Inasubiri siku ngapi ndio tuende kiwango kingine?
Hapa inakaa wiki moja. Kishamaliza wiki moja ndizo hizi Bwana Emmanuel.
Okay.
Si unaona tunaenda vizuri hapa?
So ile procedure kwa hiyo wiki moja ni nini naendelea ndio tufikie ikiwa kabisa.
Asante sana Bwana Emmanuel. Na wewe ni mwanafunzi mzuri. Inaonekana utakuwa mkulima hodari. Ikishamaliza wiki moja, sasa imeanza kustahimili sasa ile hali ya hewa pale kwa greenhouse. Ikishaanza kukuonyesha hivyo, unaanza kuipea chakula. Nilikuambia ile mchanga yetu haina chakula yoyote. Hapo kuna zile fertilizer tunapea. Zinaitwa foliar.
Okay.
Unachanganya grams 50 kwa lita 20 za maji. Grams 20 kwa lita ya 20 za maji.
Okay. Ehe.
Unanyunyizia siku 3 kwa wiki. Siku 3 kwa wiki.
Hadi imalize siku.
Hadi sasa ikue kubwa ikatwe.
So hapa ndo the next procedure.
Unaona tunaelekea kukula viazi hapa Bwana Emmanuel. Hey, hii si maajabu.
Safi.
Sasa ikishafika hapa hii kiwango hivi tunaita mother plant. Huu ni mzazi.
Ile ya kwanza tuliita nini ile?
Hii ni planted in vitro. Ikitoka lab ni in vitro. Hii ndio in vitro. Ikitoka lab in vitro. Ukishaipanda inakuwa your mother plant. Mzazi. Huyu anakuzalia sasa mbegu. Kweli kweli.
So hii ndio mother.
Mother plant, mzazi.
So ukishapata hii nini inafuata?
Ukishapata hii sasa wewe uko karibu kupata chips. Najua chips nchini mwetu inakuliwa kila dakika. Sasa usafi nilikuambia ni ya maana.
Na sanitize.
Sanitize. Ile wembe unatumia ikuwe sanitized, safi. Miche yetu ndio hii. Imemaliza wiki 2 sasa. Iko na hii urefu. Na inaitwa mother plant. Sasa tutakuwa tunakuja kila wiki after siku 10 tunakata. Hii kamoja venye ulipanda kanaweza kukuzalia apical cuttings, rooted apical cuttings 15. Kamoja hivi. Kalitoka kwa bambara kakiwa kamoja. Ndio haka. Ukikata ya kwanza kanakupea moja. Baada ya wiki 2 Kanatoa zingine huko kando kando. Wacha nikuonyeshe Bwana Emmanuel.
Utahitaji
Nahitaji wembe. Utakata, utahesabu matawi tatu. 1, 2, 3. 3. Utakata hii sehemu ya juu tu. Utakata zote.
Kata tu.
Zote. Unafaa kuwa speed, uko haraka.
Okay.
Kwa siku moja unafaa utengeneze 10,000. Kwa siku moja.
Kenya's Gold.
Ni darasa kweli, ni kufahamisha kwamba ni raha ushikilie kalamu yako, karatasi, andika, tekeleza baadaye. Yule bingwa mwalimu kusema hivyo anafahamu fika kazi anayoifanya kwa sasa, ikiwa imekwisha dakika 11 baada ya saa 12 Afrika Mashariki, wakati mwafaka kuchukua mapumziko. Tukirejea tutaingia katika awamu ya pili ya makala yetu. Usikwende popote, salia na sisi.